Ambapo wanatoa hisia zao kuhusiana na afya ya umma ambayo inaonekana kuwa mashakani. Sasa tuelekee Naivasha, pia tuungane naye mwandishi wetu wa habari Willy Dennis Njiru. Njiru, habari za sasa Naivasha kukoje? Hapa studioni tunaangazia afya ya umma ambayo inaonekana kuwa mashakani. Wananchi wa Naivasha wanasemaje, kwamba wamefinywa kutokana na mgomo wa wahudumu wa afya au vipi?
Naam, asante sana mwenzangu Andrine Kilemi. Bila shaka baadhi ya mambo ambayo tumekuwa tukichanganua na hawa kabla ya kupata fursa kwenda hewani ni wamezungumzia kuhusu ambulensi ambazo rais aliweza kuzindua taratibu fulani ambazo zitamwezesha mwananchi kuwa akipata huduma za moja kwa moja na kwa muda mfupi. Na kando na hayo, labda mengi tu wanayo ya kuzungumza, tusikie kutoka kwao. Nieleze jina lako, na umezungumzia kwamba rais pia vile vile jana aliweza kuzindua taratibu hizo za ambulensi.
Okay.
Afya iko mashakani ama iko sawa? Jitambulishe.
So, kwanza kabisa mimi naitwa Simon Wakaba, mimi ni mkaaji wa hapa Naivasha, na kama ambavyo umeweza kusema jana, rais aliweza kuzindua nambari ambayo ni 922 ambayo itaweza kuhakikisha ya kwamba watu wanaweza kupata matibabu ya emergency ya 24 hours. So to me naweza sema bado health ikiwa devolved bado iko mashakani, kwa sababu unapata bado health haijakuwa as tuna expect ikuwe, kwa sababu kama hiyo nambari iliweza kuzindua jana, I don't see anything unique about the number, kwa sababu kumekuwa na hiyo number. It is only that imekuwa launched with the government through now the SHA, and again ikuje kwa the county government, like our hospital here in Naivasha district, which is level 4. Tumekuwa na mashida mingi sana, madawa hakuna, and yet the health imekuwa devolved. Kuna pesa ambazo zinaitwa FIF, that is the Facility Improvement Fund, zinafaa kuwa zinahakikisha kwamba the improvement hospitali iko kununua madawa, sio kulipa madaktari. Hapa Naivasha tumekuwa na hizo shida, tumekuwa tukifuatilia kuhakikisha ya kwamba hizo fedha zinatumika kulingana na ambavyo inastahili kuwa zinatumika. Ili hali unapata nao serikali na ya kaunti haifanyi kulingana na ambavyo inastahili. Unapata hospitali watu wanalala wakiwa watatu wanne, na hiyo pesa inafaa kuhakikisha kwamba inasaidia wananchi ili tuweze kuona huduma za afya zinasaidia mwananchi kulingana na katiba ambayo inasema unafaa kupata huduma ambao ni haki yako. And then sasa tunaweza kuwa tunazungumzia mambo ya malipo baadaye. So mimi nafikiri bado tuko mashakani, hatujafika mahali ambapo tungetaka kujiona kama wananchi, ili hali tuko na nafasi kama wananchi, na pia serikali iko na jukumu kuanzia kwa MCA to the governor, they have a responsibility kuhakikisha kwamba afya inafikia mwananchi vile inavyostahili.
Kwa mfano hapa hospitali ya Naivasha, rais aliye wa zamani kidogo Uhuru Kenyatta aliweza kutoa fedha kiasi na tukaongeza mjengo wa sasa wa kisasa, na bila shaka nafasi zipo za kutoa huduma hii na huduma ile. Ni tajriba ni madaktari hawapo ama ni dawa hazipo ama ni kitu gani?
Kama ambavyo umeweza kusema, ilikuwa ni ushirikiano wa KenGen na pia ilikuwa ni KenGen iweze kutujengea hospitali, naye rais wa zamani ambaye ni Uhuru Kenyatta aweze kuhakikisha kwamba tuko na mashine ambazo zinahitajika. It is so unfortunate we don't have a CT scan for a level 4 hospital here in Naivasha. So unaweza kuwa
Kwa hivyo shida ni hamna equipment.
hatuna equipment. Unapata ukiwa na buildings ambazo ziko na ni kama ujenge nyumba na hakuna stima, itakuwa inakusaidia. So tusikuwe tuko na big hospital but unapata the services are not good, but at least naweza sema kwa wakati huu tunaweza anza kuona improvement kidogo hapa na pale, but we need to do something even more.
Asante, wacha tusikie kwa mwingine hapa. Jina lako na afya iko namna gani? Sekta ya afya.
Kwa majina ni KDF.
Je, majina yako kamili?
Majina yangu kamili ni David Mtisia, mkaji wa Naivasha. Hapa Naivasha Hospital tunaweza sema maendeleo ijaendeleka, lakini mradi ambao rais alipeana iko sawa, but kukuwe na uwajibikaji, waaguzi wafanye kazi, madaktari wafanye kazi, na hiyo nini isipotelee, maendeleo isipotelee tafadhali.
Naam, asante sana. Njoo hapa unieleze jina lako haraka haraka ili kurudisha Nairobi. Jina lako na maoni yako ni gani?
Kwa majina ni Wilfred. Mimi kwa upande wangu mimi ni mkaaji wa Naivasha, lakini ya afya huku iko chini.
Ungetaka ifanywe namna gani?
Nataka kuomba kwa government isaidie sisi kupata hizo madawa, at least dawa ikuwe kwa hospitalini.
Ni madaktari, miundo msingi ama ni huduma za matibabu?
Huduma wakatao. Hivyo ndio iko shida. Kuna mwingine tumefungia haraka haraka tumalizie.
Kwa majina naitwa Peter Njoroge. Kwa hii sekta ya afya imeenda chini sana, unapata hakuna madawa na tunaambiwa na gava madawa zinatoka. Sasa tunashindwa zikitoka zinaenda wapi? Hapo hivyo tunaona kuna corruption fulani inaendelea. Alafu tena madaktari bado wanajituma zaidi zote, lakini bado kuna bidhaa wapati kama shindano hivyo hivyo. Unapata wengine wanakufia tu hapo hivyo kwa emergency, hapo kwa theater. Sasa tunataka gava ituangalilie hapo sana.
Asante sana. Andrine Kilemi, tunataka gava ituangalilie hapo sana. Niko nje ya lango kuu la hospitali ya Naivasha hapa, na bila shaka ni wale ambao tunawaita Gen Z wakiweza kuzungumza na kutoa maoni yao hapo, labda yatachangia katika mjadala ambao unaendelea nao hapo studioni kwa sasa. Kutoka upande huu wa Naivasha ni hayo tu, usukani kwako mwenzangu Andrine.
Asante sana Willy Dennis Njiru, bila shaka kwa kutuchorea taswira hiyo na hali kadhalika kwa kuzungumza na wananchi. Mtazamaji, unavyosikia ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kuhusiana na mustakabali wa afya hapa nchini. Zidi kusema nasi, nambari yetu ya simu iko wazi. Sasa nirejeshe hapa studioni.